Yaani siku zote naishi napata shida, nahangaika, nasumbuka mitaani mimi kuzoa taka, kumbe nina maisha yangu mazuri tu. Yaani mtu anaua wazazi wangu, anachukua mali zangu, na bado mimi naenda kumtaka msaada, ananinyanyasa, ananidhalilisha. Hapana, nitakuwa mjinga wa daraja la mwisho kabisa kama nitakubali kuendelea kumwacha huyu mzee aendelee kuwa hai, aendelee kutesa na mali zangu, na mimi niendelee kudhalilika na kuteseka. Hapana, siko tayari. Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Lazima nihakikishe kwamba ninarudisha kile ambacho walichochukua kwa wazazi wangu. Narudisha kwa kutoa uhai wake kulipa kisasi kwa wazazi wangu. Narudisha kumuondoa duniani na mimi nimiliki mali zangu. Haiwezekani. Mzee Peru, asante sana. Mimi najua wewe ni baba kwangu, ni mzazi wangu, kumbe wewe ndo adui yangu mkubwa duniani hapa. Ila yote kwa Mungu ni mafupi na mwisho umefika sasa. Tutaonana tu mzee wangu. Wewe endelea kutanua, lakini najua tutaonana.
We Badru. Ina maana hujatuona au dharau?
Shida.
Yaani wewe ni wakuniuliza mimi shida.
Ongea shida yako bwana.
Anyway, nenda lakini najua njia zako zitakuleta tu.
Hebu nisikilize wewe. Sipendi habari za malaya malaya.
What?
Watu hujanisikia? Wewe kama ni malaya kama nini kapeleke huko chuo unapoenda kusoma. Tena naomba unielewe na unikome kunifuatilia mimi.
Mimi malaya?
Malaya, peleka malaya yako huko sio kwangu.
Asante sana. Lakini utakuja.
Achana na mimi wewe.
Kabebe taka wewe. Najua njia zako zitakuleta tu. Yaani bado ni wakuniita mimi malaya. Mimi malaya.
Umezidi. Yaani kielele chako ndio kinakuponza. Yaani wewe kumuita Badru mbeba taka kama yule, wewe wa nini? Badru Badru na kakukomesha.
Kama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Nini? Twende huko. Twende.
Yaani huyu mzee leo liwalo na liwe, ama zake ama zangu. Yaani nikifika tu simcheleweshi, ni kukata kata kama ng'ombe buchani. Kama kufia jela niko tayari, lakini sikumwacha mzee Peru akaendelea kutumia mali zangu. Liwalo na liwe.
Nakuja bwana. Ila sitokaa sana. Nimemwacha dadi anaumwa. Ana homa toka jana. Ndio. Okay, dakika 10 tu nitakuwa nimefika. Sawa. Okay, nakuja.
Wewe tena. Haya, umefuata nini hapa? Afu nakuuliza wewe. Wewe si ndio nilikutana naye juzi kaniita mimi malaya? Msomi, taifa linanitegemea, unaita mimi malaya? Haya, umefuata nini hapa nyumbani kwa malaya?
Na shida na mzee. Kama yupo naomba unitie.
Una shida ya mzee. Babake malaya atakuwa nani na yeye? Nakuuliza babake malaya na yeye anakuwa nani? Nionyeshe malaya yangu. Wewe juzi sijui uko na vijihela vya kula vikakutia jeuri. Ukasahau kwa kesho nayo ni siku, sio? Nilikwambia hapa panaitwa mtakuja. Utakuja tu. Mimi ni kama maji. Usipokunywa utaoga. Usipoyaoga utayapikia. Haya, kiko wapi sasa? Naomba unionyeshe malaya yangu.
Mimi nimekwambia nina shida na mzee.
Nionyeshe malaya yangu nakwambia. Umeona ule mlango? Nenda. Kashike kitasa. Fungua na utoke.
Naomba unisikilize dada yangu. Nipe japo dakika mbili tu nizungumze na wewe. Samahani lakini.
Sema nakusikiliza. Unanipotezea muda.
Faiza, nafahamu kabisa kwamba jana mimi nilikukosea. Nilikukosea adabu, nikakukosea heshima. Lakini kumbuka kwamba haikuwa dhamira yangu. Mimi jana nilikuwa nimevurugwa na matatizo yangu. Ndio maana ikafika hatua mpaka nikakujibu ambao havistahili. Kwa hivyo nimepanga nije nikutafute nyumbani, nije nikuombe msamaha, lakini baada ya kukutana hapa nikawa nitumie fursa hii kuomba msamaha na kuomba dada yangu unisamehe.
We! Tena ishia hapo hapo. Hivi unadhani msamaha unaomba kirahisi rahisi tu. Msamaha hata paka pia anaweza kuomba msamaha. Alafu mimi nilijua tu na nilikwambia kwamba njaa zako zitakuleta. Wewe uliona wapi tajiri akanuniwa?
Hamna.
Naona mazoea yanazidi sasa. Naomba uniache. Hivi mimi ni wakukuita wewe kaniambia mimi eti unasemaje?
Ndio maana nimekiri kosa. Kwa hiyo ninapokuomba msamaha dadangu, naomba unielewe. Mimi ni binadamu na nimegundua kosa langu, ndio maana naomba msamaha kwako pia.
Faiza, muda unazidi kwenda. Tunachelewa chuo. Fanya twende basi.
Usinipotezee muda.
Samahani, naomba unisikize Faiza. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe.
Wewe, naona anaanza kuleta mazoea. Tena naomba ukome kuanzia leo. Mimi sio type yako. Unaanzaje kwanza kunishika? Hem, jiangalie kwanza wewe. Jiangalie vile unavonuka, mchafu.
Faiza, nakuomba tena kwa mara nyingine.
Unarudia tena?
Samahani, naomba unisikize mara ya mwisho tu dadangu. Kumbuka kwamba wewe na mzee ndio msaada wangu mimi hapa mjini. Sasa mkinifungia vioo na madirisha namna hiyo, nitakimbilia wapi? Nitakufa na tabu hapa mjini. Nakuomba Faiza, niko chini ya miguu yako, haki ya Mungu. Nakuahidi haya ambayo nimeyafanya sintorudia tena kwenye maisha yangu.
Kumbe unajua.
Najua.
Acha tu nimsamee shoga yangu. Nisipomsamea atakula wapi huyu maskini ya Mungu? Mungu tayari ameshampa adhabu, na mimi nikimpa adhabu Mungu mwenyewe pia atamkasirikia. Anyway, nimekusamea.
Nashukuru sana.
Ila nakuomba ukitoka hapa usiende kumsumbua dadi nyumbani. Nimemwacha dadi kalala anaumwa.
Anaumwa mzee?
Ndio anaumwa.
Ah, basi nakuahidi Faiza, mimi wala sitakwenda. Nikitoka hapa naenda kwenye mihangaiko yangu. Basi. Na mnaenda wapi kwa?
Naelekea chuoni.
Oh. Basi masomo mema.
Kazi njema pia.
Asante sana.
Tena nakusisitiza bado. Hizo njanja zako hizo zisikutoe miguu yako hii na uchafu uchafu wako kaenda kumsumbua dadi kule nyumbani.
Haina shida dadangu. Shenzi mkubwa wewe. Umejua kila kitu kilichofanya wazazi wangu. Kumbe wewe ndio umeua wazazi wangu, umetaifisha mali zao na bado unaninyanyasa mimi. Sasa wewe leo lazima nikufuate kuwapeleka wazazi wangu. Kufa mshenzi mkubwa wewe. Kufa mshenzi.
Poleni kwa msiba.
Ndugu zangu poleni sana. Napenda kuwapatia pole. Wakati uliopo na wakati mgumu sana uzoleki. Kifo hakizoeleki kabisa. Ndugu zake hapo, rafiki zake, jitahidini kumtia moyo dada. Mfariji, mpendeni, msimsuse na mkamwacha. Ndugu zangu huku bwana Mashugu, nanyi majirani tumefika maeneo hapa, tusichoke kuja kumpatia faraja dada hapa. Fanya shughuli zetu, lakini wakipita kumpatia faraja.
Pole sana dadangu. Kiukweli nimechelewa kupata taarifa, ndio maana hata mazishini sikuhudhuria. Lakini kiukweli kifo cha mzee kimeniuma sana. Kama unavyojua, mzee ndio alikuwa kimbilio langu, ndio alikuwa tegemeo langu. Ninapokuwa na shida basi nikimfuata mzee alikuwa akinisaidia. Kwa hivyo kutokuwepo kwake kwa kweli kwangu imekuwa ni pigo kubwa sana. Yote kwa yote dada yangu, ni kuombea tu kwa Mungu akupe subira na kutia nguvu uweze kusimama imara.
Asante sana Badru. Nashukuru pia kwa maneno yako ya faraja. Kiukweli kifo cha mzee wangu kimenipa pigo kubwa sana katika maisha yangu. Yeye ndo alikuwa baba, yeye ndo alikuwa mama. Kwa hiyo itaniwia vigumu sana kumsahau.
Natambua hilo Faiza. Kikubwa tu Mungu akusimamishe uweze kusimama imara. Utayasahau hayo na utaimarika. Poleni pia wengine wote.
Asante.
Kunywa Faiza. Ondoa mawazo yote mama yangu. Kwani matatizo ni sehemu ya maisha na kila jambo linalotokea Mungu kalipanga. Mimi sipendi uwe na mawazo mpenzi, sawa? Napenda pia tunafurahi.
Asante sana rafiki yangu. Ukweli nilimisi sana kutoka. Hakika nyinyi na marafiki zangu wa dhati mmekuwa bega kwa bega na mimi katika kipindi changu chote cha majonzi, hasa ukizingatia nimetoka katika wakati mgumu wa kufiwa na babangu, na babangu alikuwa ndio kila kitu. Ameniachia pigo kubwa sana katika maisha yangu kwa kweli. Sijui tu yani hata nyinyi msingekuwepo sasa ningekuwa katika hali gani. Yaani kwa kweli nawapenda sana marafiki zangu. Asanteni.
Faiza, sisi sio marafiki. Sisi ni zaidi ya marafiki, namaanisha sisi ni ndugu. Tangia uhai wa marehemu Dadi tulifanya mengi, Dadi alitujua. Kwa nini sisi tuwe marafiki? Sisi ni damu moja na mwili mmoja, sisi ni ndugu zako Faiza. Enjoy mpenzi, sawa?
Asante sana rafiki yangu. Leo nataka na klabu je?
Klabu. Nimemiss lakini. Mmeanza nyinyi. Hamna kwenda klabu. Kutoka tunaenda kulala.
Sasa fadhali hata wewe hivyo. Mlikuwa mnatoka. Mimi nina siku nyingi kweli sijatoka mwenzenu. Mimi hapa mnataka kurudi nyumbani sasa.
Basi tu enjoy. Sawa. Haya.
Wow, guys.
Hey. Cheers dada.
Dada. Maana mlikaa kiubwiki.
Umeenda moja kwa moja shoga yangu.
Poleni bwana.
Cheers.
Cheers. Karibuni. Asante. Maana najua nikikuona rafiki yangu vile vitu vizuri nishakuja. Maana tu ishiwe story wewe.
Shoga ni kweli na story. Jana nikapata sponsor. Shoga kanichukua kwenda club. Acheni tu shoga zangu. We dada we, Pendo, una roho mbaya wewe. Hata kutuambia.
Sema wewe. Maana ningesema mimi ningesema wao Faiza ameshaanza tena na gula. Si kila siku tukipata mtoko lazima tukupigie simu tutoke wote.
Wewe mwenzetu kilikusibu nini?
Unajua tatizo nini? Sponsor nilikuwa naye jana hakuhitaji kampani yoyote ile ya kwangu, alinihitaji mimi peke yangu. Kwa hiyo nilishindwa.
Sasa tungekata pembeni, mradi tuko wote tu.
Alafu hukumwambia kama sisi hatuhitaji kampani yake. Sisi wenyewe unajua kabisa kama tunajiweza. So yeye mwenyewe mkiendelea na mambo yenu na sisi tunge celebrate kipetu. Tena unahitaji kuwa private.
Wow. Habari zenu warembo.
Kama unavyoziona. Vipi tena mwenzetu? Asubuhi asubuhi majumba ya teta bila kupiga hodi.
Nimegonga sana mlangoni pale, labda tu mtakuwa hamkunisikia.
Eleza shida yako.
Mimi nimekuja kukujulia hali tu dadangu. Sijui unaendeleaje.
Kama unavyoniona, mimi niko buheri wa afya. Anyway, naweza kwenda sasa. Toka. Mbona usubiri nini? Subiri. Sikiza nikwambie basi. Tena unisikilize kwa makini. Yule alikuwa ukimfuata hapa tayari ni marehemu. Ameshakufa. Mimi sio ndugu yako wala sina ukoo na wewe. Umenisikia? Hizo ruti zako za kuwa unakuja kuja hapa sizihitaji. Tena nakuomba ukitoa miguu yako hapa usije kusubutu kuirejesha tena. Umenisikia?
Lakini Faiza, mimi dhamira yangu haikuwa mbaya.
Sikia nikwambie kaka, uwe na dhamira nzuri, uwe na dhamira mbaya, haituhusu sisi. Wenye dhamira nzuri tu kwa maudini wanaangalia wagonjwa, sawa? Kwa hiyo usitaki kutuvurugia starehe zetu, sio? Umenielewa?
Tena ufanye uende na mpenzi wako utafikiri za dagaa. Unatuletea nzi bwana, fanya uondoke.
Asanteni sana.
Toka.
Asante.
Kwenda.
Wengine bwana.
Wanaharibu vibe la watu tu sasa hivi.
Nisikilize kwa makini. Yule alikuwa ukimfuata hapa tayari ni marehemu. Ameshakufa. Mimi sio ndugu yako wala sina ukoo na wewe. Umenisikia? Hizo ruti zako za kuwa unakuja kuja hapa sizihitaji. Tena nakuomba ukitoa miguu yako hapa usije kusubutu kuirejesha tena. Umenisikia?
Lakini Faiza, mimi dhamira yangu haikuwa mbaya.
Sikia nikwambie kaka, uwe na dhamira nzuri, uwe na dhamira mbaya, haituhusu sisi. Wenye dhamira nzuri tu kwa maudini wanaangalia wagonjwa, sawa? Kwa hiyo usitaki kutuvurugia starehe zetu, sio? Umenielewa?
Tena ufanye uende na mpenzi wako utafikiri za dagaa. Unatuletea nzi bwana, fanya uondoke.
Asanteni sana. Yaani mali zangu mwenyewe, halafu mtu ananinyanyasa kupitia mali zangu. Na mbaya zaidi yuko na vile vishoga vyake, anafanya kama yeye ndiyo yeye, wengine kama sio watu. Huyo mtoto lazima amfuate baba yake. Haiwezekani na kamwe sintokaa niruhusu iwezekane. Faiza, lazima nikupeleke nilikompeleka baba yako.
Faiza, amka ule. Jitahidi ule basi hata kidogo.
Emi, rafiki yangu, sina hamu kabisa ya kula. Yaani nikifikiria kuhusu chakula ndo nahisi kutapika kabisa.
Sawa, najua. Kula basi hata kidogo. Inuka unywe hata chai hata kidogo. Jitahidi Faiza, bila kula unahisi utapata wapi nguvu? Inuka kidogo ule mpenzi.
Emi, unajua jinsi gani mimi ninavyopenda kula, lakini naumwa, sijisikii vizuri.
Chukua basi hata chai Faiza. Jitahidi. Kula Faiza.
Nikizidi kujilazimisha nitatapika.
Unahisi utapataje nguvu bila kula? Kula kidogo. Jitahidi. Jitahidi mpenzi. Jitahidi. Kunywa na chai upate nguvu. Usijisikilizie. Jitahidi kula. Faiza. Pole. Pole Faiza. Faiza mpenzi. Mi safari ndio imewadia, naondoka zangu.
Mimi rafiki yangu, angalia ninapoumwa, unaondoka unaniacha.
Faiza, na mambo mengi ya kufanya. Nimekaa na wewe wiki nzima sasa. Huna hata matarajio ya kupona wala nini. Kwa kweli mi siwezi. Nataka nikafanye shughuli zangu.
Mimi rafiki yangu, Angel kaondoka, na ukiondoka mimi naye atanisaidia. Nakuomba ubaki rafiki yangu, japo kwa leo tu.
Kuwa na shukurani. Nimekaa na wewe wiki nzima sasa. Sijafanya mambo yangu. Mi sio dokta wala nesi. Ukiona unazidiwa si uende hospitali.
Tafadhali nakuomba, hebu angalia hali yangu ilivyokuwa mbaya, siwezi hata kuinuka kwenda kuchukua maji. Tafadhali usiondoke.
Sina huo muda. Nimevumilia sana. Nimepoteza mambo yangu mengi kwa ajili yako. Siwezi. Faiza, bye. Kwa heri. Angel. Angel. Angel jamani, fanya utoke basi.
Sasa nishamaliza bana.
Umemaliza kitu gani? Umekaa mzee muda wote uko ndani tu, mimi nikaa nakusubiri wewe.
Twende basi, nishamaliza.
Angel. Njoo.
Haya, niambie mimi tena.
Najua nataka tuongee.
Haya, ongea.
Angel, unajua maradhi yanamsumbua Faiza?
Hilo swali unaniuliza mimi dokta?
Sijamaanisha wewe dokta.
Ila ni nini?
Hebu angalia hali ya Faiza anavyobadilika. Faiza anajiarishia, Faiza anajitabikia, Faiza kila kitu, sisi ndio msaada. Faiza tumfanyie kila kitu.
Kwa hiyo Emi, wewe unaweza kuniambia labda ugonjwa anaoumwa Faiza, si ndio?
Ndio.
Ugonjwa gani?
Faiza na maradhi ya ukimwi.
Nini?
Ndio ukimwi.
Una akili wewe? Au ndo unamwombea dua apate huo ugonjwa, si ndio?
Sio kama namwombea dua. Hivyo wewe kukua kwako kote, kusoma kwako kote, dalili za mtu mwenye ukimwi huzijui?
Hivi inawezekana vipi Faiza akawa na ukimwi wakati hanaga yani mambo ya wanaume?
Wewe kweli bado hujakuwa. Unaongeza tu namba, lakini akili yako haijapevuka wewe. Hivi wewe anavyoendaga uani unakuwa naye? Anapotoka nje kufanya mambo yake saa zote unakuwa naye? Sasa Faiza ni mtu wa kupenda starehe. Na starehe na maradhi ya ukimwi ni vitu viwili vinavyotembea sambamba.
Inaweza kuwa kweli.
Kalia hivyo hivyo, inaweza kuwa kweli hivyo hivyo. Kalia hivyo hivyo. Ila kweli ndio huo. Nasikitisha sana.
Emi,
Fanya twende.
Emi.
Angel. Angel.
Watanzania sasa hivi wanajitahidi.
Ah, kiukweli amejitahidi sana. Hii tamthilia nzuri.
Tanzania tumeendelea, wanajitahidi kweli.
Ndio maana sipendagi hichi kipindi kinipita.
Ah, Tanzania tumeendelea.
Nani, mbona umekata?
Sasa kuna nani mwingine zaidi ya Faiza?
Emi. Unashindwa kumpokelea simu Faiza?
Hivi mimi nimekuja kusoma au nimekuja kufanya msaada? Wewe umekuja kumsaidia mtu hapa? Kuna assignment kibao, unataka kusafu?
Ila wewe Emi wewe. Naona mimi kanipigia.
Kama una kazi za kufanya, pokea.
Hamna, tuachane naye tu.
Ni wewe tu na wema wako. Kama unataka kwenda kufua matapishi sijui kuja.
Ah, yaishe tayari jamani. Sipokei.
Why Angel pokee simu?
Faiza. Faiza. Vipi? Umepatwa na nini tena?
Naumwa sana bado. Na pia toka jana sijala. Naomba nisaidie bado. Nahitaji msaada wako. Tafadhali naomba nisaidie.
Dokta, habari ya muda.
Habari. Sasa ni ndugu ya Faiza.
Ndio mimi.
Sasa Faiza nimemwangalia hapa, anaonekana ana joto la mwili liko juu na vile vile amechoka sana. Kwa hiyo nimwandikia matibabu pamoja na drip za kuongeza nguvu.
Aha.
Kwa hiyo hapa ili kuendelea matibabu itabidi kwanza ukalipie pale, alafu ndo matibabu yaendelee.
Sawa dokta.
Okay, hamna shida.
Nashukuru kwa hilo.
Tuinga kuishi kwa kulipia.
Tuko tayari sasa.
Basi bwana, inatosha.
Ah, acha ijai. Kwa hiyo na mimi kidogo inakushindikiza ili mgonjwa usione umetengwa.
Mbona unaweka kidogo sana?
Mimi mshindikizaji tu. Kunywa, kunywa mama, inatakiwa iishe hiyo. Wewe sio sasa hivi afya yako inavyoimarika. Tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Mimi naamini kama tutafuata ushauri wa madaktari kwamba ule, unywe maji, sijui juisi na vitu vingine vidogo vidogo, mimi naamini utapona sasa hivi. Kula vizuri chakula, ukija ugali piga, ukija wali hapa piga, juisi kama hiyo, gudu gudu gudu, kunywa, yani kunywa tu utapata afya nzuri.
Wakati mwingine huwa sijisikii hamu ya kula wala kunywa. Yaani kila kitu nakiona kibaya unaniambia sitaki kula. Yaani hata maji tunaona yana ladha.
Tatizo lako wewe kitu kimoja tu, unasikilizia. Mgonjwa siku zote hana kitu kizuri. Hii juisi si tamu, lakini mgonjwa atakwambia mbaya. Maji si hayana ladha ya kawaida. Mgonjwa atakwambia machungu. Sasa mgonjwa hana kitu kizuri, kunywa ile ishe, unamaliza naye na mimi utakuwa uko vizuri kabisa.
Nikiendelea kujilazimisha, hata hii nilokunywa itatoka kabisa.
Ah, sasa kama ndio hivyo, basi kunywa kidogo kidogo. Sasa nataka wewe uimarike, okay sawa, mimi niende kwenye mihangaiko yangu. Unajua nimekaa hapa shughuli zangu zimekwama.
Sasa najitahidi, lakini nitakapoishia ndo hapo.
Ewe jitahidi angalau nione kwanza nusu nimepiga hapo.
Sawa. Inatosha.
Hiyo tu funda mbili. Funda mbili inatosha?
Ndio.
Ah, hayo masiala bana. Hebu kunywa. Wewe funda mbili unapona saa ngapi sasa? Hapo safi. Yaani ukipiga hivyo mara mbili mara tatu mimi na mimi unakaa vizuri kabisa. Vipi?
Nimechoka.
Hii mara mbili.
Si unajua kama hali yangu bado haijawa nzuri.
Sawa. Lakini sasa nikwambie kitu. Yaani kama tutafanya mazoezi mara mbili mara tatu tukazunguka zunguka mara zingine mbili, na imani mpaka kesho utakuwa umekaa vizuri.
Haya mazoezi tu kidogo hapa nahisi kama nataka kufa. Sasa nikizunguka tena ndio nitakufa kabisa.
Au bana.
Sana ya kesho. Alafu tunaona kama mvua inataka kunyesha.
Sikia nikwambie kitu. Tukae hapa nje. Upate upepo huu wa hali ya hewa, upate upepo ili afya ikae vizuri. Huu upepo nao pia ni tiba.
Yaani wewe kama vile daktari. Sawa.
Nataka nijifunze udaktari sasa. Kwa nafaa?
Sana, tunaona afya yangu imeanza kuimarika.
Sasa hivi uko vizuri. Tuombe Mungu sana mpaka kesho. Umepona kabisa.
Sawa. Wewe nipe tu matumaini.
Faida.
Yes.
Vipi tena mwenzangu? Mbona sielewi?
Oh, alafu nimekumbusha kitu. Ni ukweli bado usiku wa jana mimi sijalala. Na nitamani leo pakuche ili niweze kuongea na wewe. Mimi naona haina haja wewe kuondoka hapa kwa sababu umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, hasa kipindi kile ninachoumwa. Bila kujali kwamba nilikunyanyasa na nilikunyanyapaa, lakini umenisaidia. Hebu angalia, wako wapi wale ambao nilikuwa na wajali na kuendesha maisha yao? Wamenitesa hali ya kuwa naumwa na nilikuwa hoi tabani, siwezi hata kunyanyuka kunywa maji, lakini bado umenisaidia.
Nakuomba uendelee kubaki hapa. Tuishi wote na unisaidie kuendeleza mali hizi.
Sawa Faiza, mimi nimekuelewa na kiukweli siwezi kuwa na pingamizi kubwa juu ya hilo, lakini sasa vipi kuhusu chumba changu kule na
Sasa ile ni nyumba au kichaka? Mimi naona haina haja ya kurudi kule. Sababu kama kila kitu kipo hapa, au narudi kule kutafuta nini? Kama ni nguo, mimi naenda dukani nitakununulia kila kitu. Wala hata usijali. Au mwenye nyumba anakudai?
Hapana, kwa sasa hanidai tena chochote.
Okay. Bye.
Ah, sawa.
See you.
Zimerudi. Yes. Zimerudi. Faiza, kiukweli maisha haya nilikuwa nishayasahau muda mrefu sana. Kwa hivyo yani kwa sasa naona kama niko kwenye dunia nyingine vile. Yaani kikubwa tu mimi nikushukuru sana kwa sababu umenipa faraja.
Badru, sisi ni familia sasa, na yale maisha ambayo kwa tuishi mwanzo yameshapita. Sasa hivi tunaishi maisha mapya, na sio tu mara ya kwanza leo tumekuja hii sehemu, tutakuwa tukija mara kwa mara. Kwa hiyo be free.
Basi mimi nikushukuru tu kwa kweli na nikuombee Mungu tu azidi kukupa moyo kama huo. Na kwa kuwa tuko pamoja basi na imani mambo mengi yatakuwa vizuri zaidi. Mungu akubariki sana.
Sasa hapo naye atakiwa mshukuru mwenzie. Mimi nataka kushukuru wewe Badru, kwa sababu kiukweli umenisaidia sana, na sidhani kama ile siku usingetokea, sijui kama mimi hata ningekuwepo hapa. Asante sana Badru.
Mungu huwa ana mipango yake. Kwa wakati mwingine tatizo linakuwa sababisha faraja kwa mtu mwingine. Kwa ilivyokuwa tatizo lako limeleta faraja kwetu wote.
Haswa haswa na kubwa kuliko wote. Sisi ni familia sasa. Kwa hiyo enjoy.
Asante. Nashukuru sana.
Vipi? Za siku. Wanafiki wakubwa nyinyi. Msiokuwa na haya wala msiojua vibaya. Hivi nyinyi mnapenda mtu kwenye raha, si ndio? Sasa sikilizeni. Tena mnisikilize kwa makini. Popote mtakapoiona sura hii, mfanye kama mmeona kituo cha polisi.
Nimekuuguza wewe. Wiki nzima nimeacha shughuli zangu, leo kunifanyia mimi hivyo. Faiza, sio vizuri.
Babe, tuondoke.
Faiza, tusamee basi shoga yangu.
Samahani mama, ni kwamba tu nimenitoka kwa sababu nina wasiwasi sana. Kutokana na kulazimishwa na Brad, nimeweza kuja hapa. Lakini mimi ni nani hapa? Mimi mbona sina haki yoyote ya kuendelea kuishi hapa?
Vipi?
Unaona vizuri, chumbani kote.
Yaani Badru, leo sijisikii vizuri kabisa. Nimeamka mwili unaniuma, yaani nimechoka kweli.
Mimi nadhani huo ni uchovu tu. Labda nikuandalie maji ya moto uchome chome kidogo.
Maji ya moto hapana. Mimi nadhani labda ningelala hapo chini ukanikanda kidogo. Huenda nitajisikia vizuri.
Kwa hiyo unahisi kwamba hilo ndio suluhisho?
Ndio.
Sawa. Sehemu gani sasa unasikia na shida?
Oh. Bado. Yaani ukishika chini kidogo. Subiri kwanza. Unaponikanda hivyo mwili unaachia. Ila hapo chini naumia. Mimi naomba tu naenda kunikandia kitandani. Huenda mwili utajisikia vizuri.
Mimi nafikiri basi hata kwenye kochi hapo inatosha. Njoo yale kwenye kochi hapo.
Sikia kwanza Badru. Hapa kwenye kochi ni padogo. Hivyo mimi nikilala hapo utanikanda. Please. Naomba unisamehe sana Badru kwa kilichotokea. Lakini hakuna kilichoharibika. Maana wewe ni mvulana aliyekamilika na mimi ni msichana aliyekamilika. Isitoshe sisi sio ndugu wa damu.
Faiza, lakini hatukupaswa kuyafanya haya. Kiukweli hatukupaswa.
Sikiza nikwambie Badru. Kweli siku za hivi karibuni nimekuwa nikiteseka sana na mapenzi juu yako. Hivyo haina haja mimi kuendelea kuteseka ikiwa wewe upo. Badru, muda tunaishi wawili tu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda sana Badru. Naomba unisamehe. Kwa bado umekasirika. Tazama basi. Usikasirike basi. Samehe bwana. Unajua Badru?
Niambie.
Yaani tangu tu umekuwa mpenzi wangu. Yaani huwezi amini, dunia yote naiona kama vile ya kwangu. Najiona kama nimezaliwa upya vile. Yaani najiona mwepesi.
Ah, acha. Ah, unajua Faiza, acha tu na mimi niwe mkweli kwako. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kukufurahisha, kukufariji na kukuliwaza. Na nitakuwa ninamkosea sana muumba wangu na nitakuwa ninakwenda kinyume naye kama nitashindwa kufanya wajibu wangu. Amini.
Unajua wewe una misemo. Lakini nakupendea kitu kimoja. Hujawahi kuniangusha katika misemo yako. Yaani kila ukikisema unakimaanisha.
Kiukweli ni lazima niwe mtekelezaji wa misemo yangu. Unajua nini Faida? Wewe ni tunda. Tena tunda ambalo limeiva vizuri, lina harufu nzuri, limenawiri ipasavyo. Alafu mimi ndiye special ambaye nimeumbwa kuja kulisindika hilo tunda. Acha nilisindike baba. Na kitu kingine, hii misemo haiji tu kama inakuja, inasababishwa. Na msababishaji mkubwa ni wewe. Unajua nikikuona sura yako mpenzi wangu, jinsi ulivyokuwa mrembo, nikiona haiba yako na muonekano wako, naona kama ninaona dictionary mbele yangu hivi. Kwa hiyo yanakuja tu, yani yanamiminika.
Lakini sasa mbona mimi sina misemo kama wewe?
Itakuja. Bado tu wakati wake. Lakini endelea tu, itakuja. Na ninaamini kwamba maisha yetu na mapenzi yetu yataendelea kuwa mazuri. Inuka nikuonyeshe kitu. Oh, hey.
Mkaa mkaandalia breakfast.
Yes.
Ni muda sasa unapita tangu tuwe kwenye mahusiano.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa nafikiri ni muda mwafaka sasa wa sisi kufunga ndoa.
Faida. Ni kweli unachokiongea na uko sahihi kabisa. Lakini mimi naona kama bado mapema sana. Kwa hiyo ningeomba kama tupitie kupitia muda kidogo. Au unaona?
Lakini sijasema kwa maana mbaya. Nimesema ili tujenge mapenzi yetu. Kama unaona bado sawa, mimi nitasubiria, sina haraka mpenzi wangu.
Nimekuelewa. Na nikwambie tu hilo nalifanyia kazi. Na bado si muda mfupi itakamilika. Unajua ninakupenda.
Sijui.
Basi nakupenda kuliko kawaida. Na hilo lazima nilifanyie kazi.
Nakupenda pia. Sawa. Vipi, je, msaidie kwa?
Sana vaji peke yangu.
Hapa mwenyewe bwana.
Faida, faida, faida. Kufunga ndoa ni sawa, tunaweza tukafunga ndoa, lakini inakuwaje kuhusu siri yangu, jinsi nilivyomuua baba yake? Hivi nitaweza kweli kuitunza siri hii maisha yangu yote, ama nifanye nini sasa? Na vipi kuhusu uhalali wa kumiliki mali zangu? Kwa sababu kama nitafunga ndoa bila Faida kujua ukweli wa hili jambo, maana yake bado yeye ndo ataendelea kuwa mwenye mali na mimi nibakie kuendelea kama mtumwa kwake. Faida inabidi aujue ukweli, lakini akiujua kweli kweli atakubali kuolewa na mimi ama ndio ataniacha? Kweli Faida ninampenda na sitaki kumpoteza, lakini pia mali zangu nazitaka na sitaki kuzipoteza. Hapana, Faida lazima ujue ukweli. Lazima ujue ukweli. Ngoja nifanye kitu. Mzee Kombo, najua umenisaidia kufahamu mengi kuhusu madhila waliofanyiwa wazazi wangu, lakini pia kuweza kutaifishwa kwa mali zetu. Nachokwambia tu mzee wangu, nimefanyia kazi maneno yako, na sasa karibu 80% nakaribia kukamilisha jukumu la kumiliki mali zangu.
Lakini namilikije pasi na Faidha kujua ukweli? Nimeona hakuna jinsi, ni lazima Faidha aweze kujua ukweli. Anaujuaje huo ukweli? Nimeamua niiandike historia nzima ya tukio lilivyokuwa katika kitabu maalum ambacho nitakuja kumkabidhi yeye Faidha na kukisoma ili aweze kuelewa nini alifanya mzee wake kwa wazazi wangu na kwa nini hizi mali si za kwake yeye, ni za kwangu mimi. Mzee wangu huko uliko, Mungu akurehemu, akujalie uweze kuwa na nafasi nzuri katika kaburi lako, lakini pia aweze kulinawirisha kaburi lako. Acha nimalize kazi yangu.
Faidha. Faidha. Unajua leo sikuelewi kabisa mpenzi wangu. Ni wewe ndio ambaye umetaka tutoke, tuje tufurahi, tushereheke pamoja. Lakini nashangaa na kuona hauna furaha uko huko tu. Tatizo ni nini baby?
Tatizo ni wewe bado.
Mimi?
Ndio wewe. Hivi kwa nini unapenda kuumiza moyo wangu kiasi hichi? Uliniambia nivute subira kidogo tu. Lakini angalia ni miezi mingapi sasa imepita. Au unipendi? Ni bora tu ungeniweka wazi kama unipendi kuliko kunipotezea muda.
Faidha, sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda sana tu, ila kuna mambo ambayo kidogo nataka kuyaweka sawa.
Kama angalia vidole vya mikono yangu. Halafu nakaa najinadi kwa marafiki zangu kama mimi na mchumba. Aliyekuwa hata pete tu kunivisha ni mtihani. Bado. Niambie tu mimi kama unipendi. Maana mimi nimechoka kama hiyo subira nimesubiri sana.
Ni kweli kwamba vidole vyako havina pete na uko na mimi kama mchumba wangu. Lakini sina maana kwamba jambo mimi sitaki litimie. Nimechelewesha jambo na sababu.
Sababu gani?
Kuna mtu wangu mmoja ni rasmi sana ambaye nilitaka awepo katika shughuli ambayo mimi nakuvisha wewe pete. Lakini kwa bahati mbaya yule mtu amesafiri, na nilipojaribu kuzungumza naye kumpa hii taarifa, aliniambia kwamba nimvutie subira mpaka atakaporudi kulifanya hili jambo. Na hapa siku mbili nimeongea naye, amesema ndani ya wiki hii atakuwa amerudi. Kwa hiyo nikuombe mpenzi wangu, fanya subira ya wiki moja tu. Mimi nitalikamilisha hili jambo. Nitakuvisha pete na utakuwa mchumba wangu rasmi na mipango mingine yote ya ndoa itaendelea.
Wiki sio mbali. Lakini naomba ahadi yako hiyo ya ukweli.
Ni hivyo tu. Sasa unajua mimi ninapoahidi huwa natimiza.
Mimi nishachoka sasa kusubiri.
Basi furahi.
Sasa unaniuzi.
So kitu kidogo tunataka unone mama.
Ina maana bado hicho kitabu kina umuhimu sana kuliko mgeni unaniambia, sio?
Faiza, yaani sijui nikwambiaje, lakini ukweli hilo ndio jambo ambalo nataka tulizungumze muda si mrefu.
Sio kwa subiri nini kuniambia, kwa subiri mpaka nikwambie mimi.
Yaani mimi nilikuwa nasubiri tu kwamba muda ule mwafaka wa msosi ule tumekaa tunakula, hapo ndo nianze kukuambia habari zote za huyo mgeni.
Alafu wewe unapenda si tugombane. Nishakuona.
Lakini kugombana wakati mwingine pia inakuwa ni inanogesha mapenzi.
Ugomvi unaharibu mapenzi.
Tukigombana kidogo ukinuna, mimi nikaja nikikubembeleza. Unaona kama mapenzi yananoga?
Haya bwana, sawa.
Ni hivi, mgeni wetu kaisha kuja.
We, usiniambie.
Jana usiku kanipigia simu kwamba amefika na akasema kama tutakuwa tayari basi kesho tujiandae twende tukamalize lile jukumu.
Wow, mpenzi. Asante sana mpenzi. Hata siamini yani mpenzi wangu.
Usijali, kesho linakwenda kutimia hili jambo. Unajua mimi huwa nikiahidi ahadi lazima nitimize.
Kweli mpenzi.
Lakini sasa sikia nikwambie kitu. Kesho kabla ya shughuli yenyewe inabidi kuna sehemu nikuagize.
Wapi tena?
Inabidi uende maktaba, kuna kitabu hivi, yule mgeni anapenda sana kusoma kile kitabu. Kwa hiyo ndio akichukua kile kitabu wakati anatusimamia sisi katika shughuli yetu, tukimaliza tumpatie naye kama zawadi yake. Au unasema?
Hilo tu. Yaani kesho niamshe saa 11 alfajiri. Na hapa naona kama vile kesho haifiki.
Kwa 11 alfajiri. Na kuamsha alfajiri saa 11.
Asante mpenzi.
Vipi, umeshapika sasa?
Samani, yaani nasubiri wewe tu hapa.
Basi, twende tukale.
Sawa, twende.
Vipi? Mbona hivyo kiko wapi?
Sijakiona. Yaani nimejitahidi kutafuta kadri ya uwezo wangu, lakini sijakiona kabisa.
Ha. Faiza wewe. Jamani, mimi mwenyewe ndo nimekiweka pale sehemu na nikakuelekeza mimi mwenyewe. Au hujatafuta vizuri?
Hiki hapa. Nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu. Alafu hata mgeni mwenyewe kwenda utamleta mazingira haya bado bwana.
Hili ni jambo rasmi mama. Kwa kama jambo rasmi lazima tuandae mazingira rasmi. Na nimependa huo uasili asili wake, huo tofauti na makosa, sofa sijui nini. Sasa tufanye kiasili zaidi kwa sababu ni jambo rasmi. Acha nikwambie tu kweli Faiza. Mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiri siku zote ni hiki kitabu. Huyu ndio mgeni wetu.
Alafu bado wewe kwa utani. Yaani umenizungusha we miezi masiku, alafu nasubiri unaniambia mgeni mwenyewe kitabu. Ah, mimi sitaki utani bwana. Uniambie tu mgeni anakuja saa ngapi? Tumalizane leo leo.
Faiza, wala sikutanie. Ninachokiongea na maanisha. Unajua ndani ya hichi kitabu kuna mambo muhimu sana ambayo wanandoa wanaotaka kuingia kwenye ndoa kama watayashika na kuyazingatia wataenda kuishi maisha mazuri sana. Ndio maana mimi pia nikaona kuna haja ya msingi kabla hatujaingia katika ndoa tukipata hichi kitabu tukisome kwa pamoja tuweze kuelewa yaliyomo humu ndani. Naamini itatujenga katika ndoa yetu na tutakuwa misingi iliyokuwa mizuri katika maisha yetu. Kwa hiyo huyu ndio mgeni tuliokuwa tunamsubiri. Naomba sasa unipe ridhaa yako nikusomee hichi kitabu.
Sawa mpenzi wangu. Kwa kuwa ndio umesema mgeni mwenyewe ndio hicho kitabu. Basi sawa.